Leo tumekuwepo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa uanzishwaji wa klabu za Mwalimu Nyerere katika taasisi za elimu, na leo tumeanzisha katika shule ya msingi Fasejoma, na zoezi hili halitaishia hapa. Zoezi hili litaendelea ndani ya wilaya nzima. Tunao mpango wa kutembelea shule zote za sekondari, shule za msingi na vyuo ambavyo viko ndani ya wilaya yetu ya Bunda. Pia tulikuwa na zoezi la upandaji wa miti, tumeshiriki kikamilifu. Mwenyekiti wetu wa taasisi mkoa wa Mara ndugu Pastori Makoe Ncheye alikuwepo kama mgeni rasmi katika uzinduzi huo, akiambatana pia na afisa mazingira wa halmashauri ya mji, pia mwenyekiti wa taasisi. Taasisi hii imeanzishwa kwa lengo la kuenzi falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Lengo la kuanzishwa taasisi hii ni kuenzi falsafa alizoishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa upana wake tunatoa elimu kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo mambo aliyoishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu alipambana na vita ya rushwa, alipambana na adui wa haki. Kwa mambo haya yote tunashughulika nayo na kuwa wazalendo kwa namna ya kujitolea na kuwa na watu wanaopenda amani. Mtazamo wetu na wanajamii kwa ujumla wa wilaya ya Bunda na mkoa mzima wa Mara ni kwamba elimu iende kwa vizazi vyote, hasa kizazi hiki tulichonacho sasa ambacho hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka 1999. Wengi wao walikuwa bado hawajazaliwa, wengi wao walikuwa hawakutambua na kuenzi falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tunaamini kupitia hao watakuwa mabalozi wazuri. Sisi tuko tayari kushirikiana na taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kuwatoa popote pale watakapohitaji kwenda kuwa hamasa katika mashule mengine. Kama nilivyosema, ni shule ya kwanza klabu hii, taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere imezindua klabu hii ya mazingira ikiwa ni shule ya kwanza wilaya ya Bunda. Kwa hiyo tutakuwa kama mfano, na sisi tutawaruhusu watoto wetu waende kuwa mabalozi wengine pale ambapo watahitajika na taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwenda kutoa elimu kwenye shule zingine, na nafikiri huu utakuwa ni wakati mzuri wa kuipanua zaidi na kuwa chachu pia ya shule zingine.
Wakizungumza wanafunzi wa shule ya msingi Fasejoma iliyoko wilayani Bunda mkoani Mara, wanaeleza faida za elimu walioipata kutoka katika taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tunapenda kutoa shukurani zetu kwa Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa nafasi ya upendeleo walitupatia, kwani katika shule za msingi zilizopo wilaya ya Bunda, shule yetu ndiyo shule ya kwanza kuzindua klabu hii ya mazingira, tena ikiwa inasimamiwa kwa ukaribu na Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama wanafunzi wa shule hii tuko tayari kuwa mabalozi wazuri wa mazingira, kwani ni ukweli kuwa uharibifu wa mazingira una athari kubwa katika maisha yetu ya kila siku.
Ni kweli kabisa, misitu ni mapafu ya sayari yetu. Miti huchukua dioksidi kaboni na hutoa oksijeni, na mvuke wa maji hewani ndio sababu ya mvua ya kitropiki ni baridi sana. Hivyo miti ikikatwa, viwango vya unyevu hushuka na kusababisha mimea iliyobaki kukauka.
Ukataji miti ovyo husababisha viwango vya chini vya binadamu, tindikali ya bahari na upotezaji wa anuwai ya viumbe.
Miti ndio imebeba maisha ya viumbe hai, asilimia kubwa ya viumbe hai wote. Hii miti tunaosema sasa hivi mpande ni biashara. Mkuu wa shule ungekuwa na ekari hapa kama 20, 30, zingekuwa zinadondoka hapa bilioni kila mwaka.
Ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru rais wetu kwa jinsi anavyoendesha mambo yake vizuri, ingawaje kwenye nchi hatukosi changamoto, lakini kwa ujumla wake uongozi wa shule, lakini kiungo chake kikubwa ni mkuu wa shule. Bila mkuu wa shule kuwa yuko imara, ana uelewa mzuri, anayejua nchi inatoka wapi inaenda wapi. Haya yote tunayoyaona hapa tusingeyaona.